Bwana, right now niko live kupitia SKG TV, tunaishi kwenye usawa wewe. Bwana, wananiita Van D HMVD 808 ndo kodi kubwa kabisa ambayo TZ inakuwa inasomeka. Bwana, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye SKG TV na kuwa poa sana. Bila kusahau, usisahau kunifollow kwenye Instagram @VanBenikimi kwenye usawa ambao unakuwa umejaa zaidi. Bwana, siku ya leo kwenye kukitambulisha kipindi kipya kwenye SKG TV niko na boss. Bwana bosi, karibu sana kwenye kipindi siku ya leo. Tutapiga story mbili tatu na meneja CEO wa kampuni ya A1 Photo Studio, pia ni mmiliki wa SKG TV. Bro, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Bwana, mimi nashukuru siku ya leo nimekuwa na bosi kwenye kipindi, na siku ya leo ndo tunakwenda kukitambulisha kipindi chetu rasmi cha Life Story kwenye SKG TV. Bwana bro, wengine hawakufahamu kwa majina, ila mimi nakufahamu na behind the camera wanakufahamu kabisa. Naomba ujitambulishe jina lako ili watu waweze kukufahamu.
Mi kwa majina naitwa Albert Julius Simwela, ila ukipenda unaweza ukaniita Papa Mokonzi, Papa ya foto ya BA.
Bwana, safi sana. Umesikia jina lake? Jina limekaa kwenye asilimia, uzito umeanzia 1 mpaka 10. Bwana, huyu ndo bosi, meneja, mkurugenzi, CEO wa A1 Photo Studio, pia ni mmiliki wa SKG TV. Bwana bro, asante sana kufika kwenye kipindi. Nashukuru kwa kuacha kazi zako zingine ambazo umezifanya kufika kwenye kipindi chetu, na siku ya leo ndio tunakwenda kukifungua kipindi rasmi cha Life Story kwenye SKG TV. Kwa hiyo usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu kwa ajili ya update zote mpya. Bila kusahau kwa zile update za kwenye social network, utanifollow kwenye Instagram yangu ananiita Van D HMVD. Bwana, inakuwa poa sana bosi. Mimi napenda useme uliwaza nini kwa ajili ya kufungua kipindi chetu siku ya leo cha Life Story kwenye SKG TV.
Mimi naweza nikasema niliwaza kitu kimoja. Unajua saizi tumesahau vitu vya nyuma, tumesahau historia. Kwa hiyo nimeamua kuanzisha hiki kipindi cha Life Story ambayo inaanzia mwaka 1900 mpaka 2020 ili kuwarudisha watu nyuma, wajue historia zao, wajue historia za sehemu wanazoishi. Ndio lengo kubwa sana nimelenga.
Basi safi sana, tumeelewa bosi anamaanisha nini kuanzisha kipindi cha Life Story kwenye SKG TV. Kwa hiyo tunakaa tunaelewa mengi sana ambayo yanakuwa poa. Bwana bosi, mimi nashukuru wewe ndo mmiliki na ndo unatufanya tunakuwa live kwenye SKG TV. Nashukuru sana siku ya leo kufika kwenye kipindi. Bwana, bila kusahau kipindi cha Life Story kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumamosi na kitakuwa na mwendelezo kutokana na maeneo ambayo tutaanza nayo. Kwa hiyo tunakaa kwenye uelewa boss kwenye kipindi. Asante sana siku ya leo, ila usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya SKG TV. Tunaishi kwenye usawa na bosi bwana Chapa.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.